Halo, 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 yu hali gani ndugu mpenzi msikilizaji wa Ajira Update? Samahani kidogo maana nadhani nimepotea masaa kama 24 hivi. Nilikuwa bize kidogo. Sasa ninaomba tuendelee kujibu maswali ya ndugu zetu ambao wanahitaji kufahamu vitu mbalimbali. Tunatambua ya kwamba hii channel iko huru, unaweza kuuliza swali lolote, na kwa mtu ambaye atakuwa na experience ya kulijibu hilo swali, basi atashare mawazo yake. Cha kukuomba, naomba uweze kubonyeza kitufe chekundu cha neno subscribe na pia upige alama ya kengele. Naomba tuungane pamoja tu preview hii comment. Yes, na kuomba macho yako na masikio yako. Yes, anaitwa Hashim Zando anasema, kaka, kuitwa kwenye usaili wa polisi huchukua muda gani baada ya tangazo? Yes, kama unavyoona nafikiri umemwelewa Hashim Zando. Anahitaji kufahamu muda wa kuitwa kwenye usaili, yani baada ya tangazo kutoka. Je, muda wa hadi unaitwa kwenye usaili utakuwa lini? Iko hivi, naomba turudi nyuma kidogo 2025 ambapo jeshi la polisi lilitoa au lilitangaza ajira. Ilikuwa ni mwezi wa tatu kama sikosei, ilikuwa kwenye tarehe 25, 27, 23, 25, 27, hapo sina kumbukumbu vizuri, lakini kwenda kwenye usaili waliitwa baada kama ya miezi miwili, namaanisha mwezi wa tano hivi kuelekea kama wa sita, basi usaili ulifanyika. Tukiachilia mbali hapo, hebu tuje kwenye jeshi la uhamiaji ambapo ajira zilitoka mwezi wa 10. Mwezi wa 10 kuelekea mwezi wa 11 basi ajira zilitoka. Unakumbuka ya kwamba kipindi tunaelekea uchaguzi, ajira nyingi sana zilitoka. Na usaili au kuitwa kwenye usaili waliitwa ilikuwa ni mwezi wa pili. Kwa maana hiyo unaweza ukapiga interval, kwa kawaida inaweza chukua miezi miwili au mitatu, usaili unaanza kufanyika, na hapo michakato yote inakuwa imefuata mkondo wake. Maana hiyo ndugu yangu Hashim Zando, kama ulikuwa unahitaji specific interval, hakuna specific interval. Ninaweza kukwambia ya kwamba kwa mtiririko ambavyo unaenda wa ajira, mara nyingi miezi miwili, miezi mitatu, basi usaili unaanza kufanyika. Kwa maana hiyo, tuendelee kujiandaa punde tu tangazo litakapotoka, basi tuweze kutuma maombi kwa wakati. Ulikuwa nami ndugu yako ambaye ninauelewa mtaa, ninaelewa shida gani unapitia mtaa, na niko nawe mpaka siku ambayo tunachanja wote, tunatoboa maisha. Asante. Gari yangu pendwa kabisa ni Athletic Crown. Siku nikifanikiwa kuipata Athletic Crown mwaka 2015, natamani sana. Kwa maana hiyo, na wewe natumaini una ndoto zako za kusema kwamba umiliki gari fulani, na hauwezi miliki gari fulani kama hauna kazi ya kufanya. Asante, chao.